Nchi wa Kenya, hamjambo, muko vipi? Muko haje? Mutaacha ufala? Hawa wanafanya analysis, someone like Manyara, Manyora. Manyora, I don't know. I don't know what's wrong with you. People like Gachagua. People like, we have so many people. Some confused Luos. And yani, I don't know what's wrong with these people. Wacheni kutumia Raila vibaya. Raila will never be Condom Again. Raila will never be Condom Again. Niambieni, mahali gani iliandikwa Raila must run for president? Ama mahali gani iliandikwa Raila ndiye lazima apige tear gas? Ama mahali gani iliandikwa Raila ndiye lazima akuwe position na kuwe mpinganizi wa serikali? Ni nani huyo alisema kitu kama hiyo? Saa hii mmeanza kudanganya Raila ati akuje asimame 2027 tena urais. Na mmejua vizuri this mzee cannot make it. He can't make it. He can't make it. Mzee can't make it. Raila aende apumzike. Aende nyumbani apumzike. Ama tafutwe mali vizuri akae, akule mali zake vizuri na watoto wake na wajukuu wake. Hii ujinga ya kudanganya Raila asimama rais na mpigi kura na hamuna akili ya kumpea uongozi, hamutatupima bangi. Hamtatupima bangi. Najua people wanasema Raila ni mgumu, hatumii pesa. Kama Raila ndiye analeta democracy. Yeye ndiye ameleta hiyo democracy. Na hataki ufisadi. Unataka tumie pesa aje na hiyo ndio kitu anataka kutoa? How do you expect him to grab for him to get hii kitu, for him to get hii kitu cha rais? You want him to grab a grab kiti cha rais. Ata grab aje na yeye ndiye ameleta democracy? Yeye anapigana na ufisadi. Hataki ufisadi. Hataki tribalism. Hataki, yani Raila. Watu wanawanga na wananiuliza, mbona huyu mzee yeye haongi? Ama alirogwa na baba yake? Raila always win president seat. But haezi pewa kwa sababu Kenya is a corrupt country. Unaongwa one year before wewe ushaongwa. IEBC ameshaongwa, asema yuko kwa mkono, kwa mfuko. Court ameshawekwa kwa mfuko. Sasa wewe utakuwa rais aje? Huwezi, kwa sababu money talks. The Kenya is corrupt. Alafu niambie, Gachagua, naona Gachagua anasema ati he can make Raila to be a president 2027. Pumbavu. Aje? How are you going to make Raila to win president? If Uhuru Muigai Kenyatta was a president, Matiang'i was there, Kibicho was there. And by that time, Gachagua was not even powerful. He was just an MP. Martha Karua kutoka Murang'a was there. Uhuru Kenyatta, the son of Jomo Kenyatta. Hey. Si alidharauliwa na watu wa kwao? Wakikuyu wale walikuwa wanampiga vita kwa sababu alikuwa na Raila. Wakikuyu wenyewe walikuwa wanapiga Uhuru mtoto yao vita, mtoto wao wanampiga vita live kwa sababu ameungana na Raila. So They hate Uhuru because of Raila. Sasa wacha nikuulize, which criteria will Gachagua use to make Raila be a president? Kama yeye mwenyewe he didn't defend himself, abaki deputy president of the Republic of Kenya. He didn't manage to defend himself. And how are you going to make Raila akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya 2027? Cause let me tell you, Kalonzo pia amedanganywa vya kutosha. Kalonzo amedanganywa vya kutosha. Saa hii huwezi sema Raila simame rais, alafu Kalonzo pia asimame. Manake Raila akisimama, Kalonzo pia atasimama. Hatakubali kusupport Raila tena. Hatakubali. Hata Wakamba Wilson will not allow that. Kalonzo will run for president. Eri ungesema Matiang'i hawezi simama. Lakini Raila akisimama, my friend, Kalonzo also will run for president. So mimi wale wanatumia Raila kama ngazi ya kupata uongozi ndio wananibo. Raila, if you listen for those people, this time we are going to die. Age doesn't matter. Unaweza wania kiti cha rais hata ukiwa na 90 years. Lakini hii kitu huwezi pata. Raila, hii huwezi pata. Huwezi. Huwezi. Ati last bullet. Huwezi. Last bullet gani? Huwezi. Enda mahali ukae, utulie, ukule vizuri na wajukuu wako. Kama utapewa position nyingine hapo kwa serikali, we ukae hapo. Lakini mambo ya urais achana nayo. And I know Gachagua cannot make you to be a president of the Republic of Kenya. Hakuna hapa, ni vitu tuseme tu ukweli. Tuseme ukweli. Gachagua is not a leader. Which Omera bwana walisherehekea wakati Raila alibaki hiyo. Sasa maybe ulikuwa unafikiria akianguka atakuja kukusupport. Z Z Z Z Z Z Z. So kila mtu akule tomato yake na kule jeuri yake na kule ile matunda alipanda, wawachane na Raila Amolo Odinga, pia amechoka na tear gas. Bye bye and let meet the next episode.